Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kesho ni tarehe 23 ambapo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii wameshuhudia hawa ndugu zetu Chadema wametangaza kwamba ni siku ya kuandamana. Wanaandamana dhidi ya serikali. Lakini taswira inayojionyesha katika maandamano hayo ni kutaka kuhatarisha amani ya nchi. Leo hii sisi tuko hapa tunapeana semina kwa utulivu, na insha Allah tarehe 29 Jumapili ijayo umma utakusanyika hapa, tutasoma dua kwa utulivu na watu watafanikiwa kupitia dua hizo. Hayafanyiki hayo isipokuwa kwa amani iliyoko katika nchi yetu. Kwa hiyo mtu yoyote anayeonyesha viashiria vya kutaka kuvunja amani, huyu anatakiwa kukemewa na kupigwa vita. Tena na nyinyi huko majumbani hamasishaneni. Kama una mtoto wako mwambie asishiriki katika maandamano hayo. Una mumeo, una mkeo, mwambie asishiriki katika maandamano hayo. Una jirani yako, una rafiki yako, mwambie asishiriki katika maandamano. Leo amani ikitoweka katika nchi hii, hakuna atakayefanya biashara, hakuna atakayesoma shule, hakuna wagonjwa watakaotibiwa mahospitalini. Hata wewe mama ntilie huwezi kuuza chakula chako, wewe na genge lako la nyanya huwezi kuuza. Haya yote yanafanyika kwa sababu katika nchi yetu hii kuna nini? Kuna amani. Wao wanadai kwamba wanaandamana kwa sababu mmoja katika watu wa siasa ameuliwa, na sisi tunayafahamu haya mambo vyema kabisa, tena kimbele mbele na kinyume nyume. Wanasiasa hawaoni shida, hawaoni tabu kumuua mwenzao ili iwe ni sababu ya kuandamana na kuvuruga amani. Na wakati mwingine hutumiwa na mabeberu kwamba ili tuweze kusapoti basi tafuteni njia. Wanakaa vikao vyao vya siri, tumuondoe fulani. Tukishamuondoa fulani sisi tutaandamana, si watatuzuia? Wakituzuia tutapata sapoti. Kumbe ni mchezo ambao wao wenyewe wameutengeneza. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia akili, itumie akili yako. Na ninaamua kuyasema haya kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi ummati Muhammad mmekuwa umma bora kwa kuwa mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Na kwa kuwa mimi ni kiongozi, basi ninalibeba lile jukumu la al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, la kuamrisha wema na kukataza mabaya. Hili linalokwenda kufanyika kesho ni jambo baya. Tafadhalini msije mkashiriki. Mna watoto wenu wazuieni. Una mume wako mzuie, mke wako mzuie. Haifai na wala si katika misingi ya dini. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu ni agizo la kiongozi wetu mkuu Mufti Abubakari Zuberi. Kwa wale ambao walishuhudia katika baraza la Maulidi Geita, alikemea sana vitendo hivi na akauasa umma wa Kiislamu usishiriki katika jambo hilo bovu. Lakini pia ni agizo la shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, amenituma nikufikishieni. Na nyinyi ambao mmeupokea ujumbe huu ufikisheni kwa wengine. Liyuballighu shahidu minkumul ghaib, yule ambaye amehudhuria siku ya leo hapa amfikishie yule ambaye hakuja, kwamba dini inatukataza kutoka dhidi ya viongozi, kwa sababu kutoka dhidi ya kiongozi ni kuhatarisha amani ya nchi. Nitakupeni kisa.
Wakati wa kiongozi Al-Ma'mun, alikuwa ni mtawala enzi hizo, na kipindi hicho hicho ndio ilikuwa ni kipindi cha Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kiongozi huyu Ma'mun alikuwa anawalazimisha watu waseme ya kwamba Qur'ani ni makhluki, Qur'ani ni kiumbe. Sasa misimamo hii ilikuwa ikipingwa na Ahlu Sunnati wal Jamaa, akiwemo Imamu Ahmad ibn Hanbali alikuwa anapinga kwamba Qur'ani sio kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Imamu Ahmad alichukuliwa akatiwa gerezani, akapigwa bakora mpaka akazimia. Wafasi wake wakamfata imamu, wakamwambia, unaonaje ewe imamu, tutoke na tuwahamasishe watu tuandamane dhidi ya huyu mtawala, kwa sababu huyu mtawala amekuwa akiwatesa wanawazuoni. Mtawala huyu hahukumu kwa uadilifu. Unaonaje tutoke dhidi yake tuandamane? Imamu Ahmad ibn Hanbali akasema, subhanallah, addimau addimau, msifanye hivyo, mtasababisha umwagaji wa damu. Inni la ara dhalika wala amuru bihi, mimi siliafiki hilo mnalotaka kulifanya, wala siamrishi lifanyike. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulionayo, khairu min alfitnati tusfaku fiha dimau, ni bora kuliko hiyo fitna munayotaka kuizua itakayosababisha umwagaji wa damu. Watustabahu fiha alamwalu, na mali za watu zitachukuliwa bure bure kwa dhulma. Watuntahaku almaharim, na mambo ya haramu yatafanywa sana. Imamu Ahmad ibn Hanbali akawazuia akasema, hapana, mtakuja kuzusha mambo mabaya kulikoni haya mnayoyaona. Muulizaji akamuuliza akamwambia, alyaumu wannasu alyaumu fi fitna ya Aba Abdillah, kwani we huoni hii leo watu wako kwenye fitna? Ni fitna gani unayoiogopa wewe? Mbona tayari tuko katika fitna, wanawazuoni wanapigwa, wanawazuoni wanauawa, mtawala huyu hafanyi uadilifu, kwani hii sio fitna? Nini unachokiogopea? Imamu Ahmad akasema, wa in kana, hata kama hii ni fitna, fa innama hiya fitnatun khasa, fitna hii inawahusu watu maalum tu. Fa idha waqa'a as-saifu ammatil fitna, lakini silaha itakapoanza kutumika fitna itawaenea watu wote. Wanqata'ati subulu, na njia zitakatika, watu hawatofanya kazi. Asabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo madogo tulionayo. Wayaslimu laka dinuka khairul laka, na dini yako ikipata amani ni bora kwako wewe. Haya maneno anayazungumza kiongozi wa Kiislamu, mmoja katika wale maimamu wanne. Anawaambia nyinyi, hii mnaiona ni fitna, lakini ni fitna inayowahusu baadhi ya watu. Leo vita ikitokea, fitna hii itawahusu watu wote. Wazee wataingia, hawana hatia. Kina mama wajawazito wataingia, hawana hatia. Watoto wadogo vile vile watauawa, hawana hatia. Watoto ambao ni haki yetu tuwape elimu hawatokwenda mashuleni. Wagonjwa ambao wako mahospitalini pia watakosa huduma. Lakini sasa hivi ni fitna inayowahusu baadhi ya watu. Sasa mfano huu urejeshe kwa hawa wanasiasa, ni fitna inawahusu wao kwa ajili ya kugombea madaraka, mpaka wanafikia hadi ya kutengeneza mpango kuuana wao kwa wao, ili iwe ni sababu ya kuandamana na kuvuruga amani ya nchi. Uchu wa madaraka. Kama una akili za kupewa, basi ongeza na zako, uone kwamba hii ni fitna inawahusu baadhi ya watu, lakini vita ikitokea, fitna itawahusu watu wote. Tusfaku fiha dimau, damu zitamwagwa, watustabahu fiha alamwal, mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma, watu watavamia maduka. Watuntahakul maharim, mambo ya haramu yatafanywa, kina mama watabakwa, watoto wadogo. Kama leo tu watu wanabakwa na hakuna vita, vipi kama vita itatokea?
Tizameni yanayotokea katika nchi za wenzetu. Kuandamana kumewasaidia nini? Libya si waliandamana? Hivi leo hawamkumbuki Gaddafi? Iraki si waliandamana wakamuua Saddam? Hakumbuki Saddam? Nchi jirani tu hapa Kenya hawakuandamana? Leo maisha magumu. Wamepata nini kwa sababu ya kuandamana? Kwa hiyo siku ya kesho wahamasisheni watu wasitoke kwenye maandamano, kwa sababu wanataka kuharibu amani ya nchi. Mwenyezi Mungu anasema li ila fi quraishin ila fihim rihlata shitai wa saifi. Makureishi ili waweze kusafiri safari za masika na kiangazi, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Bwana mwenye jengo hili, alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawfi, ambaye amewalisha kwa njaa na akawapa amani kutokana na uoga. Zamani Makuraishi walikuwa hawawezi kusafiri kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu aliwapiga dhila ya njaa, lakini kulikuwa na vita, wakashindwa kusafiri zile safari za masika na kiangazi kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa Mungu anaambiwa ili waweze kusafiri safari za masika na kiangazi wamwabudu Mwenyezi Mungu. Ndiye amewalisha kutokana na njaa na akawaaminisha kutokana na hofu. Hivi hofu ikitanda ikatawala, kuna mtu atatoka kwenda kwenye biashara? Hakuna atakayetoka kwenda kwenye biashara. Na wanachotaka ni nini zaidi ya hiki tunachokiona anachokifanya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu? Nchi ina amani, mambo yanakwenda kama yanavyotarajiwa kwenda. Hakuna aliyekamilika, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Wakati Nyerere anatawala watu walilalamika. Alipoingia Mkapa wakalalamika, Ali Hassan Mwinyi wakalalamika, Kikwete wamelalamika, Magufuli wamelalamika. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu, ndiyo maumbile ya mwanadamu. Sasa ni vyema hata katika dua zetu hizi tumuombee dua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe afya, lakini ampe ujasiri kama alonao, ampe hikma, ampe uwezo wa kuiongoza nchi hii. Lakini pia tumuombee, tuiombee dua nchi kwa ujumla. Lakini pia tuwaombee dua waandamizi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombee dua makamu wa rais, tumuombee dua waziri mkuu na mawaziri wote ambao wanahusika na kuliendesha gurudumu hili la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tumuombee dua Mheshimiwa Mufti Abubakar Zuberi, kadhalika shekhe wetu wa mkoa. Na tunachotakiwa kukifanya ni kunasihiana, kama nilivyotangulia kusema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, si tunaitwa kuwa ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Una kijana wako ana muhemko, mzuie. Una mumeo ana muhemko, mzuie. Akitoka akenda akarudi hana jicho, wewe utamkataa, utasema ni chongo huyu, si ndio manake? Mzuie. Kwa sababu kwenye kuandamana kuna mambo mengi, kuna watu wanakuja na silaha. Sasa polisi watakuacha wewe unakuja na silaha? Yaani akuache wewe umdhuru yeye? Ina maana katika kujihami lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Baada ya kuyasema haya, nitakaribisha kurejesha bahasha kwa wale ambao watarejesha, kisha tutaingia kwenye dua, na baada ya dua insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tutapeana maelekezo nini kinachoendelea. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.